Karibu makinike nami hadi tamati. Maandalizi ya mtihani wa kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la 8 KCPE ambao utaanza hapo kesho yamekamilika kote nchini. Na licha ya serikali kuweka mikakati ya kukabili changamoto zote, mvua na mafuriko vinatishia maandalizi, hasa usafirishaji na usambazaji wa karatasi za mitihani.
Mvua, mafuriko na barabara zilizozibwa au daraja kuporomoka na kusombwa ndio hali ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo tofauti nchini kufuatia mvua nyingi zinazoendelea kunya. Na huku mtihani wa KCPE ukitarajiwa kuanza Jumanne, baadhi ya wanafunzi huenda wakaathirika na hali ya anga kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu tofauti nchini.
The Council anticipates challenges related to insecurity in some areas, which might lead to displacement of candidates, closure of the examination centers with substandards or insecure physical facilities, and the adverse effects of weather.
And I can tell you with authority, we are fine. The security of the country is safe and we are okay. If there are areas in the country where we suspect we'll have challenges, whether it is because of the weather or whatever the case may be, we are ready, prepared, and totally aligned to sort it out.
Kwenye kikao maalum kilichowashirikisha mawaziri wa elimu, usalama wa taifa na habari na teknolojia ya mawasiliano, maazimio muhimu yaliafikiwa.
Thank you very much.
Ila wapo wanaohisi kwamba huenda juhudi zaidi zikahitajika kutoka kwa serikali, huku serikali ikisema kwamba ipo mipango thabiti ya kukabiliana na kudhibiti udanganyifu na wizi wa mitihani.
And we want to use technology to ensure that we get efficiency, to ensure accuracy, and also to ensure speed.
Kwa mujibu wa Baraza la Mitihani nchini KNEC, karatasi za mitihani zitasafirishwa kupitia vituo vinne muhimu. Kituo cha kwanza itakuwa mabohari yaliyopo kwenye uwanja wa ndege yanayohifadhi karatasi za mitihani pindi zitakapotua nchini. Kisha zitasafirishwa hadi kwenye mabohari ya Baraza la Mitihani nchini KNEC katika kaunti zote. Na baada ya hapo karatasi zote za mitihani zitakabidhiwa wakurugenzi wa elimu na manaibu wa makamishna wa kaunti katika kaunti zote ndogo.
We will be together, the counties, we will be together, the sub-counties, we will be rained on together, and we will open the containers together and go to the schools together and serve our children, because that is what we are required to do.
Jumla ya kontena 479 zitahifadhi karatasi za mitihani katika kaunti ndogo 338 kote nchini. Zaidi ya watahiniwa milioni 1 watafanya mtihani wa KCPE na wenzao 600,000 watakuwa wakipambana na KCSE. Shadrack Miti, KTN News.
Katika eneo ongoza nchi la Magharibi, kaunti ya Kakamega, shule ya msingi ya Kakamega Hill ambayo iliandikisha matokeo mazuri tena mwaka huu. Mwandishi wetu Willy Lusige ametuma taarifa ifuatayo kutoka mjini Kakamega.
Tupo katika shule ya msingi ya kibinafsi ya Hill School katika mji wa Kakamega. Kumbuka shule hii ndo iliweza kutoa mwanafunzi bora zaidi kitaifa mwaka jana, alikuwa anajulikana kama Rollins Akech. Aliweza kupata alama 453 na kuongoza kidedea. Kando na hayo, kwa miaka 4 ambayo imepita, kaunti ya Kakamega imekuwa ikitoa mwanafunzi bora zaidi katika mtihani wa KCPE, jambo ambalo tunasubiri kuona ikiwa mwisho wa mwaka huu matokeo yatakapotoka, ikiwa ile historia itaendelea kubakia hivyo, manake ni kitu ambacho kimewagusa mishipa wengi na kushangaa kwa nini kaunti ya Kakamega imekuwa ikiongoza kwa zaidi ya miaka 4, na mwanafunzi wa mwaka jana aliweza kupata alama 453, alikuwa mwanafunzi wa shule hii ya Kakamega Hill School. Kwa hivyo tunajaribu kufuatilia jinsi ambavyo wameweza kujiandaa, tukijua kwamba zaidi ya wanafunzi milioni 1 watakuwa na ujibu mtihani huo wa KCPE kuanzia hapo kesho, ambao utaendelea hadi siku ya Ijumaa tarehe 31. Katika shule hii wameweza kujiandaa vizuri, wale wahusika, maafisa wa kusimamia mtihani kutoka KNEC wamekuwa hapa siku nzima wakijaribu kuhakikisha kwamba shughuli hii itakapoanza kesho itakuwa haina mushkil wowote. Kwa hivyo nitakuwa nazungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kujiandaa na tuweze kupata picha kamili, labda wanatarajia nini. Welcome to KTN News. We'll start first with your name.
My name is Preet Prajapati.
Which index number are you?
156.
Have you prepared well?
Yes.
Do you hope that you will attain the marks that you want? What is your target?
My target is 400 and above.
Do you have everything that you need?
Yes.
And what is your message to your fellow candidates?
My message is that don't be panic in exams. This is like a normal exam. Everyone will pass with flying colors.
Okay. And how is Diwal?
Good.
Are you enjoying?
Yes.
And you also reading?
Yes.
Okay, thank you so much. Tutazungumza pia na mwingine hapa karibu kwenye KTN News. Tuambie jina lako na unatarajia kupata alama ngapi?
Kwa majina naitwa Wamsai Blessing Nelima. Natarajia kupata alama ya juu zaidi nchini Kenya. Natumai kuwa umakinifu katika mtihani wetu utanisaidia kupata alama ninazotarajia kupata.
Labda umejiandaa
Naam, nimejiandaa, nimeelewa paruanja walimu wanavyosema, kwa kuwa najua kinolewacho huwa na Mungu ataweza kutubariki.
kabisa. Labda ujumbe wako kwa wanafunzi wengine kama wewe watahiniwa.
Ningewapa ushauri wasiogope, waweze kuwaamini wadarisi wao na wawe wa kufanya bidii, kwani mtihani huu ni rahisi kama kula papai kwa kijiko, lakini wahitaji umakinifu wa zaidi ili uweze kufuzu. Naam.
Tunakutakia kila la heri. Pia nitazungumza na mwingine karibu kwenye KTN News, tufahamishe jina na umejiandaa vya kutosha.
Kwa majina naitwa Alila Oliver Yuma. Naamini kwamba nimejiandaa ya kutosha kufanya mtihani wa KCPE kesho, kwa sababu nimekazana darasani kusikiliza ambacho walimu wanatuelekeza na ambacho wametuambia ili kufaulu mtihani hii.
Labda walimu wamekuwaje, wamekuwa wazuri katika kuwaandaa?
Naam, wametusaidia sana, si darasani pekee bali tu kila pahali.
Uko na kila kitu ambacho unahitaji?
Naam.
Kwa hivyo uko sawa. Na ujumbe wako kwa wanafunzi wengine?
Ni kwamba tukazane tu kwa huu mtihani kwa sababu ni mtihani wa mwisho katika darasa la 8, na baada ya hii tunaenda shule ya upili, na naamini kwamba sote tutapasi mtihani huu.
Asante sana. Kwa hivyo nitazungumza na mwingine hapa, tufahamishe jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Runi Sindani. Mimi ni mwanafunzi katika shule ya Hill School Kakamega.
Labda unatarajia kuwa nini katika siku za usoni?
Natarajia kuwa profesa katika maisha yangu ya usoni.
Unajua kuwa profesa lazima upite, kwa hivyo umejiandaa?
Naam, nimejiandaa ipasavyo. Namweka Mola mbele, kwani jitihada haiondoi kudura. Tumshukuru Mola.
Mbona unataka kuwa profesa? Mbona usiwe kama mimi?
Nataka kuwa profesa kwani nataka kuwasaidia wanafunzi wengine wapasi kwenye mitihani yao. Nataka pia kuwasaidia wajue kuwa mitihani kama haya ambayo tunayafanya, tukianguka haimaanishi kuwa tumeanguka maishani. Kuna mitihani mingine mengi yatakayotusaidia ambayo tunafaa tutie jitihada. Naam, asante.
Okay, asante sana. Labda wa mwisho tukimalizia, kabla nizungumze naye, wa mwisho labda tu, ama sogea karibu hapa, nitazungumza na labda wale ambao ni wahusika wakubwa ambao wanasimamia mtihani huu. Tutaanza na jina, labda mkoa ngapi mulifika na mmeonaje hali ya shule?
I'm Charles Chebuko Asike. I'm the supervisor of the station. I have 9 invigilators that we are going to work with, and our duty is very noble. We have to ensure that the exam is conducted according to the exam regulations. In terms of spacing of the candidates, we remove all stimulus material from the rooms and we ensure that we provide an environment that is conducive to the learners, because the exam will determine the children's life and we have to make them get what they are is rightfully theirs. That's our noble duty.
Maybe the preparation in this school specifically, is it okay? Is it as per the regulations?
Yeah, it is by the regulations, because we have got enough space. We have posted the timetables where children will be consulting. We have also posted exam regulations for the children to read. We have also taken the children through The code, what is expected out of them when sitting for the exam. And we believe that all will be well, it will be adhered to, and the exam will be done in its required standard. Yeah, and we have also been, as invigilators and supervisors, we have been taken through a training conducted by our sub-county director, and we have enough skills to manage the exam, and I believe we shall do our best. Yes.
Thank you so much and wish you all the best. And labda tukimalizia tutazungumza na naibu wa mwalimu mkuu katika shule hii. Safari imekuwa ndefu. Mwaka jana mlitoa mwanafunzi bora zaidi, mwaka huu historia itabakia hivyo.
Historia ni ile ile, maana historia inapenda kujirudia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mara nyingine tena itajirudia mwaka huu, na tunaenda kutoa mwanafunzi wa kwanza hata wa pili ama wa tatu. Kwa hivyo tumeandaa wanafunzi hawa vizuri sana kisaikolojia, tumewaandaa wadurusu kazi zao, na tunaona kwamba matumaini yapo. Hata wenyewe ukiwaangalia utaona nyuso zao zinaonyesha kwamba wamejitayarisha.
Labda una wanafunzi wangapi?
Nina wanafunzi 173 ambao wanaenda kufanya mtihani mwaka huu.
Na mwaka jana walikuwa wangapi? Umeongeza idadi?
Tumeongeza idadi maana mwaka jana tulikuwa na 154.
Ujumbe wako kwa wazazi wanatazama huko nje, ujumbe wako kwa watahiniwa wa shule hii na shule nyingine?
Nianze na wazazi, wazazi wote, sio tu hapa peke yake, wazazi wangu wa hapa Hill School na wazazi wote Kenya watarajia kwamba watoto wanaenda kufanya vizuri. Wengi wamekuwa wakipiga simu wakisema sisi tuna uchungu ni kama ule wa kuzaa, lakini kwamba mtihani sio kwamba usiwe ule uchungu, ni kwamba wanaenda kupita, na tumewaandaa vizuri. Na wanafunzi wote wa Kenya ambao mnaenda kufanya mtihani, napenda nirudie kusema kwamba mfanye mtihani mkijua ya kwamba sio mwisho. Sio kwamba matokeo yatakufanya ukaende ukajinyonga ama ukawa mtu wa kuishi maisha ambayo unaona unajilaumu. Mtihani ni ile tu kukupeleka. Serikali imetuhakikishia ya kwamba tutakuwa na kila mtu anaenda shule ya upili. Kwa hivyo tusiwe na haraka ya kutaka kwamba lazima tupite wote, maana lazima tutakuwa na wale watapita, tuna wale ambao hawatafanya vizuri, lakini serikali imetuhakikishia watapata shule za upili. Kwa hivyo wanafunzi wafanye mtihani vizuri, wasiwe na wasiwasi.
Asante sana. Kwa hivyo huyo ni naibu mwalimu mkuu katika shule ya Hill School hapa Kakamega. Amesema historia itabakia hivyo hivyo, tutakuwa nasubiri matokeo yatakapotoka, tutakuwa hapa kuweza kuhakikisha kauli yake kama jinsi alivyosema.
Na bila shaka mtazamaji, na sasa moja kwa moja nikupeleke kwa mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti ambaye yuko katika shule ya Makini atufahamishe kuhusiana na maandalizi haya ya mtihani wa KCPE. Shadrack Miti, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani, natumai unanipata. Hebu tuambie pengine wameweka mikakati ipi katika kuhakikisha kwamba mambo shwari kwenye mitihani inayong'oa nanga hapo kesho?
Kesho ni kwamba hapa tupo katika shule ya Makini School ambako tumearifiwa kwamba shule hii nao watahiniwa zaidi ya 200 wanaotazamiwa kuanza kufanya mtihani wao hapo kesho, na mtihani huu utafanyika kwa siku tatu kuanzia kesho hadi siku ya Alhamisi. Ila siku ya leo ni siku ya maandalizi, na tayari baadhi ya watahiniwa kwenye darasa hili wameshajiandaa, wamepangwa namna ambavyo inatarajiwa kwamba kesho kwenye mtihani watakuwa wakiendelea na shughuli zao. Na lile swala kuu ambalo tumeshuhudia ni kwamba utaratibu kwa mujibu wa kanuni zilizotolewa na baraza la mtihani ni kwamba umezingatiwa, na kwamba kila mwanafunzi ameketi kwenye kiti chake na dawati lake, huku mpangilio ukiwa ule wa kuzingatia ubora na mazingira mwafaka ambayo itahakikisha kwamba wakati shughuli nzima mtihani itakapokuwa ikiendelea, watahiniwa wataendelea na shughuli yao pasi na kuwa na mchecheto, wasiwasi wala lolote ambalo huenda likaishia kuwatatiza na kuvuruga umakini wao. Na kwa hivyo labda tu kuweza kujua mengi kuhusu maandalizi ya leo na matarajio ambayo tutakuwa tukiyapata katika shule hii ya Makini. Tumeungana na baadhi ya walimu ambao wanaendeleza shughuli nzima ya kuandaa wanafunzi na kisha kusimamia mtihani huu ambao unatarajiwa kuanza hapo kesho. Karibu sana mwalimu kwenye KTN News, na utueleze jina lako na kisha utuambie ni maandalizi yapo ninyi mkiwa shule mmeyazingatia kuhakikisha kwamba shughuli nzima mtihani inaendelea katika hali inayofaa na kwamba watahiniwa wanazingatia kanuni na taratibu zote ambazo zimewekwa na baraza la mtihani.
Asante sana. Mimi ni Mwalimu Jaffa Musa, mwalimu wa somo la dini ya Kiislamu. Hawa wanafunzi tumeweza kuandaa kwa njia ambayo ni ya mwafaka. Tumewapatia mitihani kadhaa tangu mwezi wa Januari mpaka sasa hivi, na pia tumeweza kuwapitisha katika kanuni ambazo zinahitajika za baraza la mtihani kila mara, ili ikifika siku kama hii ya leo wasije wakavunja sheria yoyote ambayo inatakana wafuate. Naam.
Labda tunajua kwamba watahiniwa kwenye shule hii sio wachache, ni wengi mno. Labda ungetueleza idadi kamili ya watahiniwa ni ipi na ni ipi mikakati mlioitumia kuhakikisha kwamba licha ya idadi hiyo kubwa mnazingatia ubora na umakini wa wanafunzi hawa pamoja na watahiniwa ili ifikapo wakati wa mtihani viwango na ubora wa kila kitu vinazingatiwa.
Wanafunzi ambao wanafanya mtihani mwaka huu ni 213, na unavyoona shule yetu tuko na walimu wengi, tuna madarasa zaidi ya 10, ambapo kwamba walimu kama ni somo la hisabati walimu ni zaidi ya 10, kila somo liko na walimu zaidi ya 10. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba kila mwalimu ana kikundi cha wanafunzi kama 25 ambao atahusika nao mwaka mzima ili aweze kuandaa kwa njia ambayo ni bora. Na vile vile tunafanya kazi kama kikundi kimoja, kwamba darasa kama hili ni langu, lakini kuna mwalimu ambaye anaweza kuja kunisaidia katika sehemu fulani ya lile somo ili wanafunzi waweze kupata maandalizi ambayo ni bora zaidi.
Asante sana mwalimu. Labda tuungane na wakesho, hebu tufikie mwalimu mwingine vile vile atueleze. Karibu sana mwalimu kwenye KTN News, na tunajua sio kazi rahisi kusimamia mtihani na vile vile kuandaa wanafunzi, na tunajua shughuli nzima ya mtihani inafanyika wakati ambapo upo wasiwasi mwingi kuhusu wizi wa mitihani, udanganyifu na mambo mengi tu ambayo hayafiki uadilifu unaotarajiwa katika kuandaa wanafunzi katika mitihani. Labda utueleze ni hakikisho lipi unalitoa kwa wazazi na wadau wote, hasa kuhakikisha kwamba matokeo na kila kitu ambacho kitakuwa kiendelea kuanzia hapo kesho kinazingatia viwango na taratibu zote zilizowekwa na Baraza la Mitihani nchini KNEC.
Naam, shukrani sana. Nataka kusema kwamba wanafunzi wetu tumewaandaa kwa njia inayostahili, wana maadili. Tunahimiza kwamba kila mwanafunzi anapokabiliana na mtihani wake asiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu yale ambayo tumewafunza ndiyo ambayo yatatainiwa katika mtihani wao. Kwa hivyo na hakika kwamba kila mwanafunzi, kila mmoja wao amejiandaa vilivyo kuweza kukabiliana na huu mtihani, na hakuna nafasi yoyote ya mwanafunzi yeyote kuweza kukiuka yale maadili ambayo yamewekwa na baraza la mtihani. Na sina wasiwasi wowote, wazazi watulie kule nyumbani, wanafunzi watatekeleza yale ambayo tumewafunza madarasani.
Shule ya Makini ni shule binafsi, na tunajua kwamba shule za binafsi wakati mwingine huwa zina shinikizo nyingi tu kwa wanafunzi kuhakikisha kwamba viwango vya juu na vilivyo bora vinazingatiwa. Tunajua kwamba wakati huu sera ya serikali ni kwamba ni wanafunzi wote wasonge katika hatua nyingine, kwamba ile tunaita 100% transition. Mbali na kuzingatia hizo kanuni za serikali, labda nini katika maandalizi yenu, wanafunzi wana shinikizo zipi kuhakikisha kwamba wanazingatia na kuhakikisha kwamba ubora wa Makini upo?
Naam, wanafunzi wetu tunawahimiza waweze kufanya kadri ya uwezo wao. Kila mmoja ana uwezo wake, kwa hivyo aweze kumakinika, afanye lile ambalo anaweza. Hatuhimizi wanafunzi kila mmoja apate 100%, kila mmoja na ubora wake. Kwa hivyo tunamuhimiza yule ambaye ana udhaifu kiasi, tunamsaidia ili aweze kuinuka kidogo. Kwa hivyo hatuwekei wanafunzi viwango kwamba kila mmoja aweze kupata alama fulani. Kila mmoja anakuzwa kulingana na uwezo wake na viwango vyake.
Tukimalizia, matarajio yenu ni yapi na siri yenu ya kuhakikisha kwamba ubora wa mitihani na matokeo vinazingatiwa? Na labda ungetueleza vile vile miongoni mwa watahiniwa, labda jinsia ya kiume ni idadi ipi na ile jinsia ya kike ni idadi ipi, na katika mashindano ama kushindana huku, labda ni jinsia ipi unaona inalemea wengine zaidi?
Naam, shukrani. Hao wanafunzi wetu ni kama 50-50, hamna wavulana wengi na wasichana wengi, wanakaribiana. Na kimasomo, mashindano ni kwamba wengi Wasichana na wavulana, wakati mwingine wasichana wanapiku wavulana na wavulana upiku wanafunzi katika masomo mbalimbali. Kwa hivyo nitasema kwamba hapa katika shule yetu kuna usawa wa kijinsia. Tunahimiza wote, wawe wavulana wawe wasichana, tunataka wote waweze kufikia upeo wa viwango vyao. Kwa hivyo tunawahimiza waweze kuwa na uadilifu wa hali ya juu, kwa sababu hakuna haja mwanafunzi amesoma miaka 12 kisha baadaye anakuja kuvuruga mtihani wake dakika za mwisho. Kwa hivyo kila mtu azingatie maadili katika kufanya mtihani, asiwe na uoga, hakuna mchecheto. Mtihani ni mambo yale ya kawaida ambayo tumekuwa tukiwahimiza madarasani.
Asante sana. Na hebu tuungane na baadhi ya watahiniwa pia watueleze, labda utatueleza jina lako na utueleze katika muda wote ambao umekuwa hapa maandalizi yako imekuwaje, na kesho tutakapoanza mtihani wako unatarajia yapi? Kisha nitakushikia.
Naweza ongea kwa kimombo. My name is Michelle Kombo, and our teachers have been really good to us. They've helped us in various subjects, and we've been doing exams every week, and we feel like we're prepared, and we're leaving the rest to God because all the teachers have done their part, and we believe we've done our part.
So what message do you have to your parents and all your colleagues, even as you prepare to sit for the examination beginning tomorrow?
I'd like to thank everyone who's been with me through this whole year, because it's had its ups and downs, but they still stuck by me. And I believe that I'll do well and I'll make them proud. Yeah.
So what index number are you?
20, 40, 60, 31, 102.
Thank you very much. All the wakesho ni kwamba kumbuka, hao ni miongoni mwa watahiniwa 219 ambao tunatarajia kwamba wataufanya mtihani wao kuanzia hapo kesho. Ila namna nilivyodokeza kuanzia hapo mwanzo ni kwamba leo ni siku ya maandalizi, na wasimamizi wa mtihani pamoja na wakuu wa shule hii kwa ushirikiano na walimu wamekuwa kwenye harakati za kuhakikisha kwamba maandalizi yanafanyika, kuwapitisha wanafunzi kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba kesho itakapofikia siku ya kufanya mtihani, kila kitu kinafanyika kwa mujibu wa utaratibu na maagizo na kanuni zilizowekwa na Baraza la Mitihani nchini. Na kwa hivyo tupo na mtahiniwa mwingine hapa ambaye vile vile tunataka tueleze jina lake na tupe matarajio yake. Karibu sana kwenye KTN News na utueleze unaitwa nani na leo siku hii unaielezaje pamoja na juma kwa jumla.
Kwa majina naitwa Robert Gabriel Mugabe Gumbo. Naweza kuongea kwa Kiingereza sasa. Leo, today we are going through rehearsals, and personally I think that our teachers have taught us well and we will pass to the best of our abilities. And as the exam comes tomorrow, we try and revise to what we don't know so that we can do our best and give our best marks tomorrow. Yes.
So what best are you promising to your parents, and what is your expectation? Where do you expect to go from here?
Well, my parents, they've done enough, and I've also done enough. I've revised well, I've read well, I've been taught well. So I can't promise anything too high or too low. So for the parents, it's just a matter of them being there for their children and being resting assured that we will do to the best of our abilities.
Asante sana. Na kumalizia kwa miongoni mwa watahiniwa tupo na mwingine hapa hivi, tueleze jina lako na tupe matarajio yako, na ukishamalizana na Makini School, hatua yako inayofuatia ni shule, labda utueleze unatarajia kujiunga na shule gani ya upili?
Mi natarajia kujiunga na Mang'u High School.
Na tueleze jina lako na utueleze ni kwa nini Mang'u na matarajio yako ni yapi na una hakikisho lipi kwamba utaupasi mtihani?
Naomba niongee kwa lugha ya okay. My name is Bradley Nick. I'm a candidate this year, and my expectations are that I get a 400 plus, and that will help me go to good schools. Now, Mang'u is because I like their culture of education. They've been passing and they have a good history. So that's why I would like to join Mang'u.
Tupo Kumalizia, tupo na mwalimu mwingine hapa ambaye tunataka tueleze siri zile wamewapatia wanafunzi kuhakikisha kwamba matarajio yao yanazingatiwa, kwani ukisikiza kanuni na hoja za wanafunzi hapa kesho ni kwamba wote umeweka matarajio yao juu zaidi, na kwamba kila mmoja anapania kwenda viwango vya juu na kufikia upeo kabisa wa ngazi yao ya masomo. Na kwa hivyo karibu sana mwalimu, tueleze, ukisikiza kanuni na hoja za wanafunzi wanaelezea mambo makubwa makubwa, labda tueleze ni vipi mmewaandaa na ni kipi mmewapatia mpaka sasa wao wanaelezea matarajio makubwa tu.
Thank you very much. Allow me to speak in the other language. Indeed, we've prepared them, and all the time we've always reminded them that the most important thing is to do their best. So it's not necessarily forcing them to get 400 and above, no, but depending on the ability of a particular individual. We encourage them to put their best foot forward, and we also encourage them to get the best mark. We've done this through preparation and to ensure that they don't, they actually recognize the rules that they have been given by the council, and they remain true to that. In that we'll realize the goal, individual goal of individual learner, so that the success can actually be restored within them. So it is their time, it is their moment, and we encourage them, and we are sure that by the end of the day, they'll do their best and we'll be happy. And we encourage the parents just to become with them and also appreciate them. Whichever mark they get, please let's take that. It is not the end of everything. This is just the beginning of a big life ahead of them. Please let's encourage them, and we are sure that they are going to do their best.
Asante sana. Naam, kesho ni baadhi tu ya hoja na kauli ambazo tumezipata kwenye shule ya Makini ambayo ipo na watahiniwa 219, na wote matarajio yao ni kwamba mtihani utafanyika kuanzia hapo kesho baada ya maandalizi ya leo, na kwamba kwa mujibu ama kwa kuzingatia maandalizi waliopewa na walimu wao ni kwamba mtihani utaja kesho, wataushughulikia na wana matarajio, wengi wao wana matarajio ya kupasi kwa viwango vya juu, ili kila mmoja wao aelekee kwenye shule ya sekondari ambayo wanapania kujiunga nayo ili waendeleze safari yao ya taaluma hadi upeo wa wanaotarajia na vile vile mpangilio wao pamoja na wazazi wao. Na kwa hivyo tupo katika shughuli nzima ya kufuatilia wa maandalizi haya ya mtihani wa KCPE, na inatarajia kwamba baada ya hapa labda tutazuru shule zingine mbili au moja hivi, na kisha tutakuwa tukiendelea kuandalia watazamaji wetu habari kwa ajili ya saa za baadaye, lakini tupo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu tunakifuatilia ili kujua picha kamili ya maandalizi ya mtihani wa taifa wa KCPE mwaka 2019. Kwako kesho.
Shukran sana Shadrack Miti. Sisi tuwatakia kila laheri watahiniwa wote. Na katika kaunti ya Kisumu hivi ndivyo maandalizi ya KCPE yamekuwa yakiendelea.
Kutoka shule ya Golden Elites Kisumu, Tom Mboya. Kama shule tuna matumaini ya kupita mtihani huu vyema, kwani tumejitayarisha vizuri, tumefanya mitihani kadhaa, walimu wetu wametufundisha vyema na pia tumedurusu. Kwa hivyo tuna matumaini ya kupita, pia tumeomba vyema na tunaamini kuwa tutapita.
Labda utueleze kuwa ni mikakati yapi walimu wameweka ili kuhakikisha kuwa mtapita mtihani huu.
Walimu wamedurusu vyema, walimu wametufundisha, walimu wametupa matumaini kuwa tutapita mtihani. Kwa hivyo tunaamini kuwa tutapita.
As a golden child, we know that we have revised too much, we have kept our trust in God, and we are ready for the exams, well prepared and armed. Yes.
So what do you expect after all this?
After all this, we know that with God, everything will just work out well for us, and we know we'll pass this examination.
How is the feeling like?
It's okay. Yeah. We don't know tension since God is there with us, and by putting our trust in God, everything will just go fine.
Maybe if you could explain to us what preparation have you been able to put in place to take these exams?
We have done some revision throughout the year. Teachers have been able to teach us well. We have revised. We have not left any stone unturned. And
Eleza kwa majina waitwa nani na umejitayarisha vipi?
Jina langu ni Simon Onyango kutoka shule ya msingi ya Golden Elite.
Tumejitayarisha vizuri kwa minajili ya mtihani wetu wa kitaifa ambao utaanza rasmi kesho asubuhi, na tuna imani tutapita.
Sochome, I'm the director of the Golden Elite Schools. I want to say, as a school, we have done all the preparations. The children are ready. The teachers have done a good job, and all systems are ready to go.
So these students will be sitting their exams as from tomorrow. Maybe what are your expectations after all this is done?
We have a good history in these schools, and the children know it. They know they have to perform, and they have been prepared, they have been counseled, they are ready, and we don't expect anything less than the best out of what they have been doing in the previous.
Na mtazamaji, zimepita dakika 30 baada ya saa 5, tuchukue mapumziko mafupi. Hizi ni taarifa za leo.